Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Shumimi pamoja na Lukamba. Shumimi ndo mke mkubwa wa Lukamba, mke wa kwanza ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume anaitwa Imran. Sasa juzi Lukamba alikuwa na mke wake ambaye ni Cecy, kwa sasa ndo mke ambaye alibakia naye kwa sababu huyu Shumimi ambaye ndo mke mkubwa wameshaachana. Waliachana na yote hii ni baada tu ya Lukamba kuamua kuongeza mke wa pili ambaye ni huyo Cecy alinaye kwa sasa hivi. Huyu Shumimi akasema kwamba kwa nini niendelee kukaa kuvumilia mambo ya ukewenza, mimi siwezi. Akawa amempiga chini, wakawa wameachana vitu kama vile. Sasa juzi alikuwa kwenye kipindi cha Live Dive na Diva, akawa anaongea mambo mengi sana, mambo mengi kuhusiana na mtoto wake kwenda kumuona vitu kama vile, unajua zile, yani alikuwa anaongelea in short kwamba sasa hivi yeye na mtoto wake wako mbali, hawaonani vitu kama vile, kwa sababu mwanamke ambaye ni mamake na Imran mtoto wa Lukamba, mimi hampeleki kwa Lukamba yule mtoto, umeona. Sasa Shumimi bana akawa ameipata ile interview ambayo alikuwa anaongea Lukamba, nakuja kuandika ujumbe mrefu sana, ujumbe mrefu sana. Alikuja kusema kwamba Shumimi akaandika kwamba mwanangu hawezi kwenda kwa adui yangu. Kwa manake Shumimi anatuaminisha kwamba Lukamba pamoja na Shumimi washakuwa ni maadui. Lukamba au Shumimi pamoja na Cecy ni maadui pia, kwa sababu endapo atampeleka kule itafikia hatua atakuja afanyie mtoto wake kitu kibaya, kwa sababu hata kipindi na achana naitokea skendo chafu chafu za kwamba kuchafuana, mara Cecy nenda kwa mganga kumloga Shumimi, mara yani mambo yalikuwa ni mengi kiukweli. Kwa ndio maana hapa Shumimi anasema kwamba mwanangu hawezi kwenda kwa adui yangu, mwanangu mimi hawezi kwenda kwa adui yangu. Akaenda kusema kwamba mwanangu hawezi kwenda kwa adui yangu, akafatwe nini, afate nini kule, nitakuwa ni mama kichaa endapo tamruhusu mwanangu aende huko. Halafu mtoto sio Imran tu, alishanizaliaga watoto wawili nje ya ndoa na wanawake wawili tofauti tofauti. Mmoja anaishi kwa tabu sana, kama ni shida ni mtoto, si wakambebe wakaenea yule mtoto wakaenea yule manake. Shumimi anatuambia kwamba mtoto wa Lukamba ambaye ni Imran sio Imran tu, kwa sababu Lukamba aishagazaa watoto wengine wawili nje na wanawake wawili tofauti tofauti, ambao manake kuna huyo Imran na watoto wengine wawili nje. Kwa anasema kwamba halafu mtoto sio Imran tu peke yake, ushanizaliaga watoto wawili nje ya ndoa na wanawake wawili tofauti tofauti. Mmoja anaishi kwa tabu sana, kama shida ni mtoto si wakambebe hata yule mtoto wao ambao anaishi kwa shida, aanze kukaa naye, kama ni shida ni kukaa na mtoto. Akaenda kusema kwamba kwenda kumwona Imran tu Bunju kwa babu yake tu haendi mpaka baba yake mzazi amseme, alafu ndo anakuja kujiriza hapa mtandaoni na kwenye media kwamba Lukamba hata kwenda kumwona Imran tu kule Bunju kwa babu yake inakuwa ni kazi, mpaka babake mzazi ambaye ni babake na Lukamba amseme, ndo Lukamba anashtuka anasema kwamba he, baba akaniambia hivi na hivi, nikamsalimie mtoto, mtoto siende kumsalimia. Lakini sometimes anakuwa busy sana, lazima tuseme ukweli. Unajua Lukamba yupo busy muda mwingi, yani muda mwingi yuko busy. Kwa mfano amekaa ameenda Marekani, amekaa muda mrefu, ametoka kule ameenda South Africa, ametoka kule ameenda kwa Zanzibar. Kwa hiyo mtu ambaye hatulii, sometimes kama kama ukahisi labda anafanya makusudi, hataki kuja kusalimia mtoto wake, kumbe majukumu yanakuwa yamembana. Kwa hiyo yeye Shumimi anasema kwamba anamwambia Lukamba, mwanangu hawezi kwenda kwa adui yangu akafatwe nini, nitakuwa mama kichaa, alafu mtoto sio Imran tu, ushanizaliaga watoto wawili nje ya ndoa na wanawake wawili tofauti tofauti, mmoja anaishi kwa tabu sana, kama ni shida ni mtoto sikamchukua hata yule, alafu kwenda tu kumuona Imran kwa Bunju kwa babu yake huendi mpaka baba yake amseme, alafu nakuja kujiliza hapa. Baada ya kusema hivyo, kuna peji moja udaku kaja ikapost na kusema kwamba mwanangu hawezi kwenda kwa adui yangu, Shu kasema. Waweza kwamba mwenye namba ya Shu anitumie tafadhali, nimpe hera ya milinda nyeusi akanywe. Waweza kwamba wasoma comment Tanzania tujuane, chawa kota chama cha wasoma comment Tanzania. Wanasema kwamba ogopa sana mwanamke akikuchukia utanyoka katika dunia hii.
Wanasema kwamba afadhali mimi mwanangu nimempa baba mwingine, sitaki shida kabisa kabisa kabisa. Wanasema kwamba si Lukamba alisema Shu ni mchawi tena, akafanywa interview na mamake mzazi wake mzazi wake wakamdhalilisha sana. Sasa aitarajia Shu ampe mtoto, hata mimi siwezi kukupa. Sasa kwamba sema kimeumana, ila janaume la kulialia hapana, mimi kiukweli. Unasema kwamba kweli mnafiki eti analia, kwamba kweli ni mnafiki eti analia. Nilipitia ile posti nikajikuta anajichambia peke yangu. Nasema kwamba kumesha kucha jamani, mambo ni mazito. Nasema kwamba Shu ana akili sana, amwache waangalie. Sasa watu wanaandika vitu vya ovyo. Huyu anasema kwamba kwa hiyo Lulu kacheza movie yake ya machozi, ila alimwandikia script, kuna mahali alibug akachukua akamchukue tu mtoto wake jamani. Anasema kwamba kwani kachika yeye au mtoto? Mtoto bado ni wa Lukamba. Kwa hiyo kama wameachana, Lukamba ana haki ya kufuata mtoto wake. Huyu anasema kwamba yani hiki kinachotokea ni kama Korea drama inaitwa The World of the Married. Yani ni hivi hivi ipo kwangu, follow me uweze kupata hiyo movie. Anasema kwamba safi sana, walimsema sana Shu eti ni mchawi, hata ingekuwa mimi nisingefanya huo upuzi kabisa wa kumpeleka mtoto, wasijesema kama nimempa madawa ya kuaroga, siwezi kabisa. Anasema kwamba Insta story ya Shu kumenoga. Wanasema kwamba kumekucha, Insta imekuwa hakimu. Haya, kila tukio linaitwa Insta kusuluhishwa. Nyie mnasemaje wananchi wa Insta? Wanasema kwamba ila hao wanaokimbilia kufunga ndoa na vitoto vya mwaka 2000 sijui wanakuwa na wanafikiria nini. Ni haki yazidi, ni haki azae nje hata mara 10, maana wanawake wanakuwa bado wadogo na akili za kipuzi, kwa hawezi hata kuhimili mambo ya ndoa. Kwa hiyo Lukamba hapo ni sehemu ya ujana tu, alikuwa anatuliza mambo yake. Sasa kwamba yupo sahihi kabisa, yani mimba ni bebe miezi 9 nizee kwa uchungu, alafu mtoto aende kwa mke mwenzangu, wapi na wapi, siwezi hata siku moja. Sasa kwamba Lukamba ni mwigizaji mzuri sana. Sasa kwamba nimetafuta hiyo posti sijaona kwamba imefutwa. Chi DJ walete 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 walete. Wanasema kwamba aachwe na mwanaye, hata mimi nisingeweza. Wanasema kwamba wewe naye usimfundishe mwenzio ujinga mwaya Fahyvanny, usimnyime mwanao haki ya kwa, usimnyime haki ya kwa babake. Kwa hiyo wewe usiwe kama Shu. Unaona maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.